Hapa ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu nao umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, umeninua, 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 ni mkono wa Mungu umeninua, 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 ni mkono wa Mungu umeninua, umerejesha, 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 ni mkono wa Mungu umerejesha, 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 ni mkono wa Mungu umerejesha, umebariki, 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 ni mkono wa Mungu umebariki, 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 ni mkono wa Mungu umebariki, umenipenda, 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 ni mkono wa Mungu umenipenda, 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 ni mkono wa Mungu umenipenda.
Okay, sasa tutafunguliwa kwa maombi na James Muigai.
Mwenyewe.
So unaweza keti. Yes.
Haya, tuombe. Tuombe. The Lord, our Heavenly Father, we come before you this day, thanking you for the gift of life, the gift of family, the gift of this family. God, we thank you for bringing us here today, for your mercies, O God. Forgive us our sins and make us holy to listen to your word, O God. God, I present this family before you. Grant everybody their wishes. Let everybody achieve what they want to achieve in the future, God. Heal our hearts from any pain and give us mercy, O God. In Jesus' name I pray, believing and trusting.
Amen. Asante sana. Wakati nimepatia the host tukaribishe.
Bwana asifiwe. Hamjambo. Kwa majina naitwa Baba Viki ama Anthony Mang'ara, eh? Nachukua fursa hii kuwakaribisha. Mjisikie mkiwa huru. Mjisikie mkiwa nyumbani. Tunapokutana katika kikao hiki tuweze kuzungumza, kusikia neno la Mungu na kuweza kupashana moja mbili, tiana nguvu katika hii safari ya dunia hii. So kwangu na furaha sana kwa sababu wengine wenyu mlikuwa na sehemu nyingi mngetembelea, marafiki wengi mngeenda kuwaona, pia shughuli zenyu pia, ingawaje ni Sunday, lakini pia shughuli pia mnaweza kuwa mlikuwa nazo, lakini mkachukua fursa kuja kututembelea. At Nichukulii tu mzaha, ni jambo la muhimu zaidi. So langu ni kuwarudishia shukrani na kusimama na sisi kwa mambo mengi, kutuombea. Nashukuru sana na kwa pia nashukuru Mungu kwa sababu kikao hiki sisi wote tumekutana tukiwa na afya nzuri baada ya msimu huu wa COVID. Ni wengi sana wameathirika na huu ugonjwa, lakini sisi tunasema tunashukuru Mungu kwa sababu ametulinda wakati huu. Sasa nashukuru, chukua fursa hiyo. Nafikiri jamii mnaijua yote na Mama Viki hapa, watoto. So karibuni sana, asante.
Asante sana kwa kutukaribisha. The next person ningekupatia, ama kuna introduction ama tunajuana, si tunajuana si wote, ama tupigane introduction?
Tunajuana.
Tunajuana. So warembo tuongeza na pambio ndio tusikize the word.
Tusimame tuimbe. Naomba uwepo wako uende nasi.
Bwana wa majeshi tusikie, kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tatua shingo ngumu, tusamehe, hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Bwana, tuonyeshe uso wako, bila wewe tutashindwa, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
So Zipporah, tutuonyeshe.
Let us pray. King of kings, Lord of lords, we come before you today. God, we thank you, God, for the good day that you've given unto us, O God. We thank you, God, for being with us, taking care of us. We thank you, God, for this unity. We thank you, God, for each and everything that you've done unto our lives, O God. God, may you continue being with us, O God. May you forgive us all our sins that we may have done knowingly and unknowingly, O God. May you continue being with us, guide us, protect us, God. May you continue giving us this love, O God. And all the glory and honor shall be unto you, O God. Because it is in Jesus' name we pray and believe. Amen.
Wakati huu ningependa ku invite our preacher na to share the word na sisi. Karibu sana.
Oh, asante sana, umetuongoza vizuri. Naona tunaenda tukiendelea vizuri, tukiachania, and it feels so good to relax and unaongozwa kama venye mnasikianga vizuri tukiwaongoza, yet ni nyinyi mlikuwa mnatuongozanga. So we thank God for this period ametupatia tuweze kushare the word of God, and what the Lord has been speaking to me, it's about ngũria na Gĩkũyũ, Ngai akũrathima rĩ, agĩkũhe maũndũ mothe rĩ, wariganĩirwo nĩkĩ? So this is what the Lord has been Time ukiwa high school, ukiwa hata nini, ulikuwa mahali before, let's say ulikuwa unafanya KCPE, ukasema, "Guy, ndivyo kadathima nipate hizi marks, Mungu nitakushukuru." But immediately ukishapata grade yako, wewe unaendelea, unaona kama ni kawaida, unaenda form 4, unamaliza, unaenda una graduate, unaenda university, unaenda unafanya mambo yako, unakuwa poa, uko job, unasahau kuna mahali uliomba ndivyo ufike mahali umefika. Julius, ukikumbuka kitambo uliomba Mungu ukuwe mahali penye uko saa hii job. Hata si mbali sana venye mama ameshare, ametuambia vile mliomba na God akakuleta transfer huku. Kila mtu ako na testimony ya penye amefika saa hii, na ulikuwa unaomba, that was a prayer item. Ulikuwa unasema, "Mungu, siku yenye nitaingia shule, ah, God, nitasoma na nitakushukuru na nitaambianga kila mtu vile umetenda." But tunafikanga mahali hapo penye tumefika, but tunaona it's kawaida, tunaona ni kawaida kila mtu kuwa na job, tunaona ni kawaida kila mtu kukuwa na what you have achieved, kukuwa na hiyo letter uko nayo ya admission na umeendelea ya MKU, unafanya BBIT. Kuna watu hawana hata school fees, unajua. So tunafikanga mahali tuna relax, tunasema, "Ah, it is our own will," ama tunaona ni kawaida. Hata mtu akikuongelesha unasema, "Ah, hiyo ni rahisi, unafanya hivi na hivi," yet husemi ni isipokuwa ni Mungu singekuwa na hiyo kitu niko nayo. So wariganĩirwo nĩkĩ? Ngai akũrathima, akũrathimĩte ũguo akũrathimĩte rĩ, wakinyire hau ũkĩriganĩrwo nĩkĩ? Karo, ukikumbuka kwenye tumetoka, tumetoka from Jos Hansen, umefika hapo ukaenda wapi hivyo, na ni wewe huyu. Ngai ako rĩrĩa wahoyaga Ngai akũhe wĩra ũcio Jos Hansen rĩ, wamwĩraga, "Ngai, rĩrĩa wahe kĩndũ gĩkĩ, yeah, I will do this and this and this." Haya, rĩu unapewa, ukisema ni siku yenye God utanipee kwangu, nione nimejenga kwangu, nimekaa, ati sijui nitashukuru, sijui nini nini, but tunafikanga hapo tunasahau. So our call this afternoon is, why are we forgetting where the Lord has brought us from, such that even ukienda ukifanya mambo yako, let's say kuna kitu una believe God, unaanza kumdoubt, unaanza kumdoubt, "Ai, haezi nifanyia hii kitu, inakaa kubwa sana," yet amekufikisha hapa na amekupigania all those battles, unasahau. So nilikuwa ninasoma book of Joshua chapter 4. It was about Israelites wakitolewa kwa Farao. So walitolewa huko kwa Farao na wakaenda through the Red Sea, na God akafanya njia katikati ya the Red Sea. Na vile alifanya Red Sea, sasa wakishavuka waliambiwa wachukue the 12 stones zenye zilikuwa hapo katikati ya the sea. Na kwa nini waliambiwa wachukue hapo katikati ya hizo mawe zenye zilikuwa hapo kwa sea, na wakaambiwa wachukue the 12 stones? Ni ili watakuwa wanakumbusha watoto wao kenye Mungu aliwapigania walipokuwa huko kwa Farao. Ndivyo watoto wao wakiwahi forget ati kuna Mungu, wanaonyeshwa hizo the 12 stones, wanaambiwa na hizi 12 stones ni Mungu alitupigania akafanya njia penye palikuwa na maji. Na hatukuokota huku kwa barabara, hatukuokota huku kwa sides, tuliokota katikati ya Red Sea. So wariganĩirwo nĩkĩ atĩ Ngai nĩwe wamũhũranĩire? Because the Israelites also forgot and they started now seeing themselves worshiping idol gods, not remembering ni Mungu aliwapigania akawaleta penye walikuwa. So Joshua 4 inasema, "And it came to pass, when all the people were clean, passed over Jordan, that the Lord spoke unto Joshua, saying, Take you 12 men out of the people, out of every tribe a man, and command all of you them, saying, Take you behind out of the midst the Jordan, out of the place where the priest's feet stood firm, 12 stones, and all of you shall carry them over with you, and leave them in the lodging place, where all of you shall lodge this night. Then Joshua called the 12 men whom he had prepared of the children of Israel, out of every tribe a man. And Joshua said unto them, "Pass over before the ark of the Lord your God into the midst of Jordan, into the midst of Jordan, and take you up every man of you a stone." Kila mtu achukue stone katikati ya Jordan. "And take you up every man of you a stone upon his shoulder, according to the number of the tribes of the children of Israel, that this may be a sign, that this may be a sign among you, that when your children ask their fathers in time to come, saying, 'What does this mean? What is the meaning of these stones?' Then of you you shall answer them that the waters of Jordan were cut off before the ark of the covenant of the Lord when it passed over Jordan. The waters of Jordan were cut off, and these stones shall be for memorial unto the children of Israel forever. And the children of Israel did so as Joshua commanded, and took the 12 stones out of the middle of Jordan. Ti gũkũ mĩena-inĩ, midst of Jordan, as the Lord spoke unto Joshua, according to the number of the tribes of the children of Israel, and carried them over with them unto the place where they lodged and laid them down there. So inaendelea tu hivyo, but what I want you to really get is that in verse 6 inasema that this may be a sign among you, that when your children ask their fathers, ati watauliza mababa zao kwenye what is the meaning of these stones, watawaambia that the Lord aliwapigania. So this is I was also listening to another story that woman was sharing. Alikuwa anasema kulikuwa na four sons walikuwa huko Nakuru, walikuwa wamelelewa na wazazi wao, then the mother died, the father ndio aliwa raise. So the four sons wakasomeshwa na baba yao na shida na nini nini mpaka wakafaulu. Kama venye sasa let's say tumefaulu, kama Julius ako job, huyu ako MKU anaenda kumaliza, huyu na yeye anaingia. So wakafaulu, wakajiestablish, wakapata good friends, wakapata mabibi, wakapata watoto. Ni true story, by the way. So these four sons mathire makĩhikania na makĩyaka mĩciĩ yao, no tondũ baba wao rĩu akĩrĩ na kũrĩa huko Nakuru, sikumbuki hiyo jina walikuwa wanasema gani, wakaenda na wakasahau baba yao. Baba yao akajaribu kuwapigia simu wakuje, hawaendi kumuona. So baba yao akafinyika, akakuwa msick mpaka akakuwa sasa amekuwa in unaona haria hakinya mundu nginya riu ni kwigaya. Akiuga akĩra mũthuri wa itũra, "Ndũke ũkaĩ, nĩ ndĩraigua ũũ no ũũ, na ngeretie gwĩta ciana ciakwa nĩ ciregete gũka. Niĩ kĩrĩa ndĩrenda rĩ, ndĩrenda." Akĩandĩka marũa akĩmũnengera mũthuri ũcio wa itũra, tondũ amwĩraga, "Ndirona ta ngũikara mũno, I might die anytime and I want my children to know this." Akĩandĩka marũa akĩmũnengera, na akĩmũnengera tũindo twarĩ hau, akĩmũnengera, akĩmwĩra, "No rĩu rĩ, ngwenda gũkwĩra rĩrĩa ndakua rĩ, wĩte ciana icio ciakwa na cioka rĩ, matanjĩkĩrĩte irima, ũmathomere marũa macio." Haya, so si waka nini, wakaambiwa baba yenu ni msick sana, hata I mean wakaambiwa your dad amekufa sasa. Juu sasa saa hiyo alikuwa ameshaaga. Saa zenye sasa wakaanza kupanga nini hiyo mazishi, wakakuja wote, wote wanakuja na maprado, kila mtu na Land Cruiser, wako na pesa but hawaendagi kuona nani mzazi. So wakaenda huko, kwenda huko wakapata sasa amekufa na ni kuprepare burial na nini nini. Kuprepare burial, of course wanafanya mambo kubwa kubwa, you know they are people of influence, wako na do, wako na friends, wako na pesa. So na hiyo burial ilikuwa like, hiyo coffin hiyo peke yake ilikuwa like 100,000. Ukiangalia hizi vitu zingine, they are very expensive. Haya, of course sasa kuna tents, very expensive tents and all that, na waka prepare. So that very very day yenye wanafaa kwenda kumweka kwa nini, kwa shimo, wakaambiwa, "Lakini baba yenu aliacha barua na akasema."
Kabla tumzike, mliwasomee. So akakuja akasoma, akasema, "Mimi sitaki kuhusishwa na anything mumenunua. Sitaki kofini zenu, sitaki anything nini, kuzikwa na anything yenye mmekuja nayo, hata nguo nitoe munivalishe zenye nimesema nivalishwe." Unajua alikuwa anataka kuvalishwa nguo gani? Nguo zenye alikuwa na anafanyanga job nazo huko kwa shamba zimeraruka, na akasema hivyo ndivyo anataka kuzikwa. Alizikwa na hizo ma Crocs, hizi ma Crocs zenye zimeraruka na T-shirt imeraruka. Aya, akasema, "Na mimi sitaki sanduku yenu, najua mmenunua sanduku iko very expensive, nataka kuzikwa na yenye nimepanga." Akaletewa, wakakuja nayo ikiwa ni ya mambao, hata ijapigwa rada. So hao wenye wali, sasa the sons wenye waliona hivyo, "Ah, we can't be associated with such things, we are people of influence." Wakatoka, hawakubali baba yao, wakaenda. "We don't want to be associated with poverty." Yet badala wangeambia hata preacher, maybe tuombee kwa sababu hii ni laana isishike watoto, hata watoto wa watoto wetu. But they drove off, kila mtu na familia yake na bibi yake na watoto wake, wakaenda. Kabla wafike na huko Nakuru tu, wakikuja this, I think this side za Nairobi, the first family ikaingia chini ya lori, wakakufa wote, the entire family. The next one, the same. The next one, the same day, the whole family yote was swept. True story. So that lady was telling, alikuwa anasema ciana ici ciathire cikĩriganĩrwo nĩ kũrĩa ciumĩte, citionagia nginya ciana ciao ati the sons were not showing hata those ladies wenye wameoa kwenye wanaishi. They don't want to be associated with poverty, yet huko ndio wametoka. So